Mkutano huu ni mkubwa sana, nilikuomba nikakutafadhalisha kwamba uweze kuhudhuria, na ninakushukuru. Katika vitu ninavyoweza kujivuna na kumshukuru Mungu ni kwamba sijakwambia jambo la kheri ukanivunja. Ulikuwa na ratiba wewe na Sheikh Mbega za Zanzibar, Dar es Salaam, Tanga, Morogoro na maeneo mbalimbali ya nchi. Ukanambia umemaliza, tunavunja ratiba zote, tunarudi Kahama. Na leo nimestaajabu, nilijua utaingia hata saa 5, saa 2 asubuhi unanipigia nimeshaingia Geita. Nitumie nafasi hii kwa niaba ya wenzangu wasoma Maulidi, tunakushukuru sana. Mkutano wetu umehudhuriwa na mikoa minne. Tumehudhuria watu wa Mwanza, na kule Mwanza tumehudhuria taasisi mbalimbali, lakini tumehudhuria watu wa Shinyanga kwa taasisi mbalimbali na misikiti mbalimbali. Tumehudhuria watu wa Tabora kwa taasisi mbalimbali na misikiti mbalimbali. Tumehudhuria watu wa Geita yenyewe. Ndio maana hata kwenye kikao chetu cha jana usiku, wakati tunatafakari namna ya kuwezesha, tumesema lazima tuwe na jambo la kuanza nalo. Miongoni mwa majambo hayo tumesema hii mikoa minne kwa mwaka huu tufanye kila njia walau tupate gari, tupate usafiri, ili kurahisisha kazi zetu za kimaulid, kwa maana kazi za dawa. Kwa tumeamua, wana maneno yao wanasema vijana, afe beki afe kipa, kwamba sisi tunatafuta noa nne. Tuseme ni inshallah, tuseme inshallah. Ni jambo linawezekana kwa nguvu zetu zote. Lakini wewe mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua una majukumu mengi. Ikikupendeza nitie kwenye ratiba yako, kwa nafasi yako na nafasi ya wenzi wako na marafiki zako, unaweza kuona namna gani unalo hili ulishughulikie, kwa sababu wakati mwingine tunapata ugumu na hakuna watu wenye kazi kubwa kama sisi mashehe, na kinachotuvunjia heshima wakati mwingine ni kuombaomba. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua tunavyowafuata watu wenye uwezo wanayotufanyia. Wakati mwingine tunafanya tu uvumilivu, lakini tunajua kabisa ukienda mtu mwenye uwezo anakutazama kwenye kamera, anawaambia walinzi wake, wasaidizi, mwambieni hayupo. Tunajua, lakini sasa ukishakuwa una kitu, ndio kuna maneno yanasema mimi maskini tajiri, maskini jeuri. Hamnaga maskini jeuri, ni shida tu. Tunajua hayo. Hakuna watu wanaodhalilika katika hii dunia kama walimu wa madrasa, kama mashekhe na maustadhi. Nimekusikia mara zote, nia yako na dhamira yako unataka Mwenyezi Mungu akikupa uhai na afya ufike mahala uondoe udhalili huu. Ndiyo maana tunaogopa, tunajitahidi kutafuta ni dua gani tukuombee Mungu akulinde, kwa sababu katika hili tunaamini hata wenzako, yani wale kubarau wenzako wanaweza kukuuma sikio, wakasema achana na hawa, hawa huwa wakurubiwi hawa. Yaani kuna maneno hayo, yaani kuna watu wengine kwanza wanakuona wa ajabu. Unajua kwa nafasi ulionayo, alafu mnakaa na sisi toka asubuhi. Hili ni jambo kubwa sana, unatustaajabisha. Tunatazama ni dua gani. Nilikuwa namwambia jana Sheikh Msafiri, hebu tutengenezeni dua kwa siri. Tanzania nimetoa siri. Kwa siri, Mungu amlinde huyu mtu, amhifadhi. Mashehe hata tukiamua kupiga maalamtara 1000 au 70,000 Yasini tumuombee, kwa sababu hichi unachotuonyesha ni heshima kubwa sana. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini hakuna jambo limetukosha kama namna ambavyo umeamua kuitetea Qur'ani, kuipigania Qur'ani. Ndio maana tunawaheshimu sana hawa watu wawili, Sheikh Ramadhani na Sheikh Mbega. Wao ndio mlioanza nao fikra kuleta bora, na hatimaye mkaja nayo hii fikra. Mimi mkanihusisha kama ndugu yenu kipenzi chenu, na mimi nikakubali. Tunawaheshimu kwa sababu wao wamekushika wewe, wewe umewashika, na tunawaombea Mungu, Mwenyezi Mungu aendelee kuwaunga na Mungu aendelee kuwahifadhi. Jambo unalokwenda kulifanya linakwenda kuifungua kanda ya ziwa na magharibi. Hakuna Uislamu kama hatuhifadhishi watoto Qur'ani. Hakuna Uislamu kama hatuwaweki Qur'ani ndani ya vifua vya watoto wetu. Hakuna Uislamu. Tunajenga misikiti mingi, tunachimba visima. Tena siku hizi imekuwa aibu, na nitumie nafasi hii kumpongeza Shekhe wa mkoa na kamati yake kwa kazi nzuri mlioifanya hapa. Huu msikiti wa heshima, Mwenyezi Mungu awabarikie na awahifadhi. Tunajenga, unaweza ukashangaa mtaa wa pili unajengwa msikiti mwingine.
Lakini hatuna jitihada za kuifanya Qur'ani isomwe na itambulike. Ndiyo maana tunakupenda Mheshimiwa mgeni rasmi, na tukasema basi uhudhurie leo, na nikawaita wataalamu wetu wa kuhifadhisha Qur'ani waje hapa, kwa sababu wewe pamoja na wenzi wako, kwa taarifa nilizonazo na Sheikh Mbega kaka yangu ameniambia kwamba yule mshindi wa kwanza kuna uwezekano wa kupata tipa, sijui lugha nzuri inaitwaje. Yule mwalimu atakayefanikisha yule mtoto kushinda atapata mzigo. Maana mashindano mengi ya Qur'ani wanapewa tu wale vijana wanaoshiriki, walimu hawatambuliki. Mimi nikamwambia kaka yangu Sheikh Abdallah, twende bwana Geita. Jana tukamvuruga vuruga kwa ratiba, leo asubuhi mimi nikaona nimtumie nauli aje, kaja na timu yake. Asa Sheikh, sisi tutakuja. Nikamtania, nikamwambia najua Sheikh Abdallah inawezekana wewe mambo ya maulidi hutaki na upendi, lakini liko jambo linatuunganisha sisi, tunasoma maulidi. Qur'ani haina madhehebu. Qur'ani inatuunganisha sisi. Akanambia Sheikh Kabeke, wewe unapata tabu, mimi nitakuja na timu yangu, tutakuja. Nyie mkisoma maulidi sisi tutakuwa tunakaa tunawatazama, alafu sisi tunataka hiyo Qur'ani tuhifadhishe watoto. Na mheshimiwa mgeni rasmi nikwambie, ni vile tulikuwa hatuna mtu wa kutushika, lakini kanda ya ziwa nakwambia ina vipaji, ina watu walio tayari. Hawa walimu wamehifadhisha mpaka watoto wao wamekwenda baadhi ya mikoa, wamefanyiwa hasadi, matokeo yanapangwa. Lakini nataka nikwambie mikoa yetu hii ya Tabora, Shinyanga, Mwanza, Kagera, Geita, sijui Simiyu, Mara, Kigoma ina vipaji vya hali ya juu. Tukipata muda mzuri kama alivyosema Sheikh Mbega kwamba mfano tupate nafasi ya kuandaa, na nyie wataalamu mtatuelekeza, na tuko tayari kuelekezwa, mtatuelekeza ili mashindano mazuri yaweje. Watu wa Tabora mfano Sheikh Ramadhani ataandaa wataalamu wa tahfidhi, sisi Mwanza tutaandaa wataalamu wa hafidhi. Sio lazima tuwe wote, tunaweza tukapata watu watano kwa mikoa yetu hii tukapeleka wataalamu, likawa kama jopo, tukatengeneza mashindano ya kiwilaya. Wilaya zetu zote za mikoa yetu hii zikafanya mashindano kwa tarehe maalum, tukayasimamia. Kila wilaya ikatoa watu watatu, alafu wale watatu wakafanya mashindano ya kila mkoa. Mfano Mwanza tuna wilaya 7, Geita sijui ni wilaya 5 nadhani. Wanafanya mashindano watu watatu watatu, wale wanashindana kimkoa, mkoa unatupatia watu watatu. Hii mikoa 6 au 7 inaleta watu watatu watatu kwenye eneo la chujio. Tunaenda tunachagua mkoa, ima Shinyanga, ima Mwanza, ima Geita, hatuendi Shinyanga na Tabora. Tabora inakuwa ni kilele mwezi wa Ramadhani. Wale 10 wale tuliowapata kwenye huu mchujo ndio wanakwenda kuminyana uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Haya ni mashindano hayajawahi kufanyika Tanzania. Azan anayaanzisha, Sheikh Mbega anayasimamia, Sheikh Ramadhani anayasimamia. Tuwaombee Mungu. Yaani wanataka tuanze kwenye wilaya, wilaya ziminyane. Sasa kwa nini tumewaiteni wataalamu wetu? Ni kwamba nyinyi muwe na nafasi ya kushauri. Yaani tunataka jambo letu liende kitaalamu, sio kwa sababu sisi ni mashehe. Mambo hayataki huo ushehe ukubwa. Na mimi nikiogopa kukurubisha wewe Sheikh Abdallah, wewe wala hutaki kuchukua ushehe wangu wa mkoa, wewe unataka ili jambo liende vizuri. Sisi kosa letu si mashehe, ni kuwaogopa wataalamu wa baadhi ya mambo. Unaogopa nikimsogeza huyu atachukua ushehe wangu. Hawezi, atauchuanzia wapi? Hii BAKWATA yenyewe ina mitihani yake. Wewe ukinichezea nikiita baraza la mashehe mkoa, usimekwisha tu. Shehe Dangu akiita baraza la mashehe wilaya, haupo. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hatuna haja ya kuwaogopeni wataalamu, tunataka mtusaidie. Kwa hiyo tukawa tunaongea na Sheikh Balusa kakaangu, akasema Sheikh, huyu bwana kama atafanikiwa kulifanya katika sura hii, huyu bwana alishatuambia toka kwenye mashindano Tabora kwamba yeye yuko tayari, anachotaka ni Qur'ani itokee. Na ndio maana tunaanza mapema mfungo 4, ili hata ikiwezekana mahaba yetu tungepata wale watoto wadogo wadogo wale, tukiwapata wale juzu 10 mtoto mdogo juzu 15. Na yeye hasemi kwamba lazima atoke Kahama, lazima atoke Tabora, atakayeshinda. Kwa hiyo mimi nisiwe na maneno mengi, japokuwa nayo mengi ya kusema, lakini nashindwa kusema kwa sababu furaha imenizidia. Kwa hiyo tunajiandaa hivyo ili tuweze kumpa nafasi yeye azungumze, lakini kwa hakika nataka niwaambieni tumepata mtu wa kutufuta jasho, wa kutufuta aibu, wa kutufuta machozi. Niliwaambia vijana wangu, umoja wa walimu wa madrasa UWAMA mkoa wa Mwanza, sana nyie twendeni walau muone tule bwana, afu mumsikilize. Hana makuu, Hana vishindo, hana nini, lakini si ndio tunajua habari zake. Na vijana tuheshimiane. Nasema tena tuheshimiane, si ndio tunajua habari zake. Sasa msianze kuchokoa chokoa afu mkaanza kuja kuja huku, tutafyatuana mapema afu haya mambo yawe mengine hapo. Kwa hiyo si tuendelee kuombeana dua. Kikao hichi mheshimiwa mgeni rasmi ni kikubwa sana. Nilikuwa naongea na Kabashiri anasema mimi nitakuja mdogo wangu. Nitakuja. Nashangaa jana yuko. Sheikh Damka alikuwa na shughuli kesho, leo hii. Sasa Sheikh Damka na yeye akanusa ile. Aliposikia na Azan anakuja huku, akaniambia Sheikh Kabeke, nimeahirisha ile shughuli. Nikamwambia umeahirishaje? Wewe endelea. Sasa siwezi kuendelea. Yaani nakuja kwanza kushiriki. Kajua kamuona mwanaume yuko huku. Tushirikiane naye. Lakini hayo ni mapenzi, ni mapenzi. Na mimi nikamwambia shekhe, ukija na mimi nitavunja shughuli zangu, tutaondoka wote tunaenda kulala Kahama, tushiriki na la kwako. Na kiongozi atakayependa tushirikiane naye, japokuwa tumeandaa gari ya kurudi. Unajua, ukianza kuwazawaza vitu vidogo vidogo utakuwa mdogo mdogo. Wewe waza mambo makubwa. Unamuona Sheikh Kabadi kwa waza dude kubwa hili, nikimshinda kisha jenga hivi. Sijui umenielewa? Sasa tunawaza vitu vya nini? Tuwaze kupitia maulidi tuweze kusomesha watoto zetu elimu ya sekula. Yaani tuwe na mtu ambaye ni engineer, ni rubani, lakini alisomeshwa kwa hela za maulidi. Hatuwezi kuwa tunawazawaza vitu vidogo vidogo. Yaani hata wale juzi walikuwa wanasema, oh, nyie kazi yenu kusoma maulidi kula wali. Siku hizi leo neno walipo tena. Kule Mwanza tunajenga vituo vya afya kupitia maulidi. Sasa tunawaambia mnasemaje? Tunakula wali tunajenga vituo. Siku hizi hawasemi sasa, harakati iko BAKWATA. Harakati iko BAKWATA. Sasa tuko watu tunaojitambua na tumeamua kutumikia Mungu. Sasa la hili la gari hizi, wazee wa kazi. Mimi nimeamua nimwambie kabisa. Mzee wa kazi. Mungu akujalie baba. Tazama. Wewe ukaifanya unaona haya hapa anakuja Damka anasema. Au anakuja Shibaluza anasema. Afu wewe unabaki alikuwa anaona haya subira tasawuf la ilaha illallah. Unabaki hivyo hivyo. Lakini tumuombee dua sana. Lakini Sheikh Mbega huyu na msota kidole cha kheri, tumuombee dua sana. Sheikh Mbega huyu ni ibada. Amechukua silsila ya wazee, hatubagui Sunni wal Jamaa. Mimi nimeenda Tabora, Sheikh Mbega akanishika mguu kwa mguu ananipendeza kwa watu. Sheikh Ramadhani wameshikana, Mwenyezi Mungu aendelee kuwashikanisha. Na sisi tuko tayari wasoma maulidi kwa umoja wetu, na waomba tuendelee kushikamana. Tuachane na habari ya kutazama taasisi zetu, zinatuchelewesha. Hizi taasisi ni vyombo vya kutufanya tufanye kazi. Taasisi tusizitazame kama wadui. Wewe umeanzisha taasisi yako, kuanzisha afu mimi nikuunge mkono. Lakini yote mnatakiwa mtambue baba yenu nani? Malizieni Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Mjue hivyo.
Tusichukiane, tusibezane, tusifanyane hasad. Lakini inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki. Na mmeona mahaba tulionayo leo. Leo tumefika hapa jana usiku, furaha kubwa. Hata kama Sheikh Kaimisha wa Mungu akulipe kheri. Kuna wale wasaidizi wako wawili, Sheikh Abdurrahman anakimbia mbio. Masheikh tumekaa tunazungumza, tunaona raha, wapenzi wa mtume hao. Tuko hapa na baadaye tutaondoka. Sasa mimi nataka niseme kwa heshima na taadhima na kwa unyenyekevu mkubwa mbele yako Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua una kazi nyingi, heshima uliyotupa, basi kwa unyenyekevu mkubwa umma huu hapa unaweza kuona watu 40 50, lakini hapa kila mmoja aliyeko hapa ni umma. Ndio maana tunataka kikao cha ndani cha watu wa aina hii, na utakalolisema hapo ujue linafika kwenye eneo hilo. Tuna mikoa 7, 6, lakini tumeamua hii minne tukutane na tuanze kunufaika na hii mikoa minne ili tuweze kufikia mafanikio. Lakini kikubwa zaidi tumeambiana kabisa kwamba tuwe na subira baina yetu, tuvumiliane, tusameheane, tusiwe na haraka kwenye mambo, tufike mahala mambo yetu yapeleke kwa dua kuzitanguliza mbele. Lakini na wewe uliamua kutubeba, na leo tunakuomba hapa uwe mlezi wetu kitaifa, mlezi wetu ni Mufti. Sasa Mungu atujalie, tutakuwa na mufti wa Tanzania, alafu mlezi wa kanda ya Ziwa mufti wa Kahama. Kwa hiyo kwa hisani yako usishangae kuna mufti mwingine hapo wa Uwama, msimama hapo, na yeye anaitwa mufti. Kwa hiyo mufti Tanzania kwa heshima na taadhima na Sallallahu ala Muhammad.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu akbar.
La ilaha illa Allah, Allahu Akbar.
Allahu akbar, walillahi alhamd.
Allahu Akbar, walillahil hamd.
Inshallah. Tukae.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh Kaimu wa Mkoa Sheikh Juma Asmani, Mheshimiwa Sheikh Abdurahmani mwenyekiti wa SHIWATA kanda ya Ziwa Magharibi, Mheshimiwa Sheikh Hassan Kabeke Sheikh wa Mkoa wa Mwanza na mratibu wa SHIWATA kanda ya Ziwa,
Shiwa maji.
Mheshimiwa mwenyekiti wa halmashauri ya BAKWATA mkoa wa Geita, ndugu yangu, mzee wangu, waheshimiwa mashehe na viongozi wote wa mikoa yote mliohudhuria na wa kanda ya Magharibi na wa kanda ya Ziwa, itifaki imezingatiwa. Kila sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia uhai na afya njema na leo tunaweza kukutana katika mkutano huu. Rehema na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake. Ninayo heshima kubwa kutoa shukrani zangu za dhati kwa heshima kubwa mlionipatia na kunialika kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu mkubwa wa wasoma maulidi wote wa kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi. Aidha, nitumie nafasi hii kuwapongeza washiriki wote wa mkutano huu kwa kukubali kuahirisha shughuli zenu na kuweza kuhudhuria mkutano huu, kwani natambua mmetoka katika mikoa na maeneo tofauti tofauti, tena kwa kutumia gharama zenu wenyewe. Ndugu zangu wasoma maulidi kutoka mikoa ya kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi, hakika leo nimefanya jambo kubwa sana, kwani ni tukio la kuandaa utaratibu bora wa kuziendesha sala za mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utaratibu uliopangiliwa vizuri. Ndugu zangu, najua mnajua na mnafahamu umuhimu wa mkusanyiko, hasa Na dini yetu ya Kiislamu. Mtume wetu sallallahu alisema hawawezi wakakutana umma Muhammad halafu ikawa katika mkusanyiko huo kuna upuuzi.
Allah.
Hivyo mikusanyiko ya maulidi ni katika mikusanyiko bora, kwani katika mikusanyiko hiyo zinatajwa sifa za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndani yake tunamswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi. Salie Mtume.
اللهم صل وسلم عليه.
Miongoni katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inasema Mwenyezi Mungu kumsalia Mtume Muhammad mara moja, Mwenyezi Mungu anamsalia mara 10, anampa thawabu 10 na kumsamehe madhambi 10 na anampandisha daraja 10.
Sallu ala nabi.
اللهم صل وسلم.
Hivyo nitumie fursa hii kuipongeza SHIWAMATA kwa kuweka utaratibu huu na kuwa na vikao vya kupanga, kutathmini na kutekeleza jambo kubwa kama hili la maulidi.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Na mimi naahidi kwa muda ambao Mwenyezi Mungu ataendelea kuniazimia uhai, nitajitahidi niendelee kuwa mwanafamilia wa SHIWAMATA.
Allah. Takbir.
الله أكبر.
Nimefurahi kusikia katika mkutano huu kuna walimu wa madrasa, kwani mimi pamoja na ndugu zangu tunajipanga kufanya mashindano makubwa ya Qur'ani mkoa wa Tabora ambayo yatahusisha mikoa yetu ya kanda ya Ziwa na kanda ya Magharibi.
Allahu akbar.
Ndugu zangu mashehe, ukisoma Qur'ani sura ya 9, Mwenyezi Mungu anasema hakika mimi nimeiteremsha Qur'ani na mimi ndiye nitakayehifadhi. Hivyo tusitarajie kuwa Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuja kuilinda na kuitetea Qur'ani, bali ni sisi wenyewe kwa nguvu zetu na akili zetu na mali zetu.
Allah, takbir.
الله.
Hivyo kwa umoja wetu tuhakikishe tunailinda Qur'ani kwa njia nzuri, na kuilinda Qur'ani ni kuihifadhisha katika vifua vyetu vya watoto wetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema hakika mtu yoyote ambaye hana chochote alichokihifadhi katika Qur'ani ni kama magari.
Allah.
Hivyo kupitia mkutano huu nichukue fursa hii kuwaalikeni katika mashindano hayo yatakayofanyika mkoani Tabora. Tutajitahidi kuwa na zawadi mnono za washindi na washiriki na walimu wote watakaoshiriki kuwaleta watoto katika mashindano hayo.
Takbir.
Ndugu viongozi, wakati tunaendelea kujipanga vyema kwa ajili ya maulidi ya Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia tuendelee kuiombea nchi yetu iendelee kuwa na amani, utulivu na mshikamano. Pia tumwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Mashaallah.
Samia Suluhu Hassan, Makamu wa Rais Philip Mpango, Waziri Mkuu Majaliwa Majaliwa, Rais na Mwenyekiti wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Daktari Hussein Mwinyi na familia zao na viongozi wetu wote.
Amin, amin ya Rab, amin ya Rab.
Na saa zangu kwa wajumbe wote waliohudhuria mkutano huu na wale wanaofuatilia mkutano huu kupitia vyombo mbalimbali vya habari na haya matangazo yatakayorushiwa, kwamba tuzidishe umoja na mshikamano wetu hasa katika mambo yanayoendelea kwa sasa katika nchi yetu. Tusimame imara na marais wetu wa serikali zetu zote mbili, wa Jamhuri za Tanzania na ile ya Zanzibar.
Inshallah.
Tuendelee kupiga vita na kupinga ubaguzi wa aina yoyote katika nchi yetu, uwe ni ubaguzi wa udini, ukabila na hata ukanda.
Allah, asante.
Tusimame imara na marais wetu wa serikali zetu zote mbili, wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ile ya Zanzibar. Tuendelee kupiga vita. Narudia hili na kuweka kwa msisitizo,
Ndio.
tuombee dua sana.
Inshallah.
Naamini humu nikiongea sidhani kama kuna habari kidogo. Hebu naomba kidogo.